إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya mwisho ya 4 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kumi la mwisho la saumu ya mwezi tulionao, tarehe 28 mwezi wa 9 shahr Ramadhanul Mubaraka mwaka 1443 Hijrian, sawa na 29 mwezi wa 4 mwaka 2002 miladia, tukiwa kwenye khutba ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani iliyobeba unwani na yawe maago bora ya kwenda kwetu akhira. Kwanza kabla ya khutba, ningependa kutafsiri hiki kichwa cha maneno. Kichwa cha maneno ya khutba yetu, na yawe maago bora ya kwenda kwetu akhira. Mbona khutba kwa maudhui haya na ni Ijumaa ya mwisho wa kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Si lengo la kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani juu ya kuwa mwezi wa Ramadhani pia twauaga, lakini fiqhi haiko kwenye kuuaga tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fiqhi iko kwenye wewe kuiaga mwenyewe, na wewe kuyaga masiku, na wewe kuuaga ulimwengu, na wewe kuwaaga walimwengu. Fiqhi iko hapo. Sasa kwa nini hii khutba nimeipa maudhui haya? Kwa sababu lengo si tu Ramadhani itoke, lengo ni wewe kutoka kwenye ulimwengu. Kwa sababu Ramadhani itabaki Ramadhani kwa muda wa kubaki ulimwengu na walimwengu. Wewe huwezi kubaki ni ulimwengu kwa muda wa kudumu ulimwengu na walimwengu. Ramadhani itatoka, mwakani itakuja, ikija itawapacha waliokuweko, itawakosa pia waliokuweko. Hivi ndivyo itakavyokwenda. Itakwenda Ramadhani, itakwenda Ramadhani, itakoma Ramadhani kwa kukoma ulimwengu na walimwengu. Kwa sababu ulimwengu mtupu hauna mlimwengu. Saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikija itafungwa na nani? Swala zitaswaliwa na nani? Zaka zitatolewa na nani? Na mengineo. Ningependa tu kwanza ujue Hiki kichwa cha maneno kwa nini tumeipa hivyo? Lengo ni wewe kuondoka ulimwenguni kwa kuwata ulimwengu na walimwengu na dunia na masiku na nyakati. Lakini Ramadhani tukufu kila mwaka itakuja, ikija itapata watu, na itaendelea hivyo hivyo Ramadhani kuja mpaka ulimwengu usimame uwe mtupu. Ulimwengu usimame ukiwa mtupu, hakuna mwenye kufunga. Sasa wewe hubaki kwa kudumu ulimwengu. Ramadhani itaendelea mpaka ulimwengu uishe. Ndipo tukasema na yawe maago bora ya kwenda kwetu akhera ni sisi, si Ramadhani tu. Waislamu watukufu, likulli bidayatin nihaya, ulama wetu wasema hivyo. Kila bidaya, kila mwanzo una mwisho. Hebu tuangalie mwisho wa haya. Almasiyatu laha tauba, maasia mwisho wake ni toba. Ukitubia maasia yameisha. Walhuznu laha farhun, huzuni mwisho wake mfuraha. Furaha zikija huzuni zimekwisha. Wa kullu shay'in laha hil, kila kitu kina utatuzi. Faqat thik billahi wasbir, pekee kuwa na thika na Mwenyezi Mungu, subiri kwa yatakao kusibu. Ufinyo al-iktiab lahu raha, mwisho wake ni raha. Raha ikija huna kufinyika tena. Wadhiqu laha faraj, dhiki mwisho wake mfaraja. Faraja ikija dhiki zimeisha. Hadhihi alhayatu la shay'an daimun, maisha haya hakuna kitu ambacho kitadumu. Ikiwa maisha haya hakuna kitu ambacho kitadumu, wa rihlatuna, na safari yetu, la shakka yawman sayantahi, sayantahi. Wa rihlatuna la shakka yawman satantahi, na safari yetu hii hapana shaka siku moja itakoma. Wanihayatu, na huu mwisho, dauman takunu khulasata hayatika kulliha, siku zote mwisho itakuwa ndio uhai wako wote kwisha. Wa ala ma ishta alayhi, na kile ulichoishi nacho. 67 Suratu Al-An'am, Mwenyezi Mungu asema likulli naba'in mustaqarr wa sawfa ta'lamun. Hii aya ya 67 Suratu Al-An'am imetafsiriwa na wafasiri kwa kusema likulli khabarin qararun, kila habari, habari zote zitapata qarar, utulivu. Yastaqiru indahu, zitastakiri kwake. Wa nihayatun, na habari zote zina mwisho. Sayantahi ilaiha, ambao habari hizi zitakomea hapo kwenye mwisho wake. Kukoma kwenye mwisho, ulama wetu wasema fayatabayyanu alhaqqu min albatil, itabainika haki kutokamana na batili, kwa kuwa kila kitu kitakuwa wazi. Almufassir As-Sa'di, As-Sa'di ni Abdurrahman As-Sa'di, ni mwenye tafsiri Tafsirul Karimur Rahman, Taysirul Karimur Rahman fi Tafsiri al-Kalam al-Mannan, volume 7, mwenye tafsiri hii Abdurrahman As-Sa'di. Kwenye aya likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun, asema likulli naba'in waqtun yastaqiru fi, kila habari ina wakati ambao itatulia. Wa zamanun, na kila habari ina muda, zama, la yatakaddamu anhu wala yataakhar, haichangulii wala haichelewi. Mafhum? Kwa hivyo idha tamma shay'un badaa naqsuhu, kitu kikitimia upungufu wake huanza. Tarqubu zawalan idha qila tamma, huwa ukiotea kwisha kusemwapo kumetimia. Kitu kikitimia huwa tayari upungufu umeanza. Mwingine aliunganisha kwa kusema Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kila kitu kikitimia upungufu unaanza, kwenye mashairi marefu. Lakini hapa mmekata kwa kusema fala yaghurruka tibul aishi insanun, yasikudanganye wewe maisha mazuri mwanadamu. Kwenye mengi kuna moja linasema wa hadhihi daru la tubqi ala ahadin, na hii nyumba ya dunia haimbakishi yoyote, haimbakishi yoyote. Wala yadumu ala halin laha shanu, wala mtu hawezi kudumu kwenye jambo moja. Sasa hii nyumba ya dunia haimbakishi yoyote ni kwa kuwa safari si ya safari tu ya Ramadhani kusafiri na tuliyoyatenda. Safari muhimu iko kwenye safari yako ya kuondoka kwenye ulimwengu huu ulioipokea Ramadhani. Fikhi iko hapo. Ayuha alahibba, ni kweli kila kitu kina kikomo, na twaona kikomo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibara ya wenye hekima wanasema hivi, kila kitu kikipita hupita kwa qadha ya Mwenyezi Mungu. Likulli shay'in lahu qadha, kila kitu kina qadha. Sasa angalia, qadha imepita ya Ramadhani kuisha, kuna mawili yatasimama, mawili yatasimama. Leo ni 28, kesho ni 29. Safi? Sasa kesho yaweza ikawa mwisho, kwa hivyo itakuwa ni leo na kesho. Kwa hivyo tuna siku moja. Ama kesho kutwa itakuwa ni mwisho, kwa hivyo tuna kesho na kesho kutwa. Kati ya kesho na kesho kutwa na 1 mpaka 28 leo, nyingi nzipi? 1 mpaka 28. Sasa mbili zilizobaki ni chache mno, lakini kwenye uchache wa mbili hizo ama moja hii, hizi mbili ima zitamuinua mwanadamu kwa Ramadhani yote, na hizi mbili ima zitamuangusha mwanadamu kwa Ramadhani yote. Mafahamu? Sasa ina maana kasi za dakika za mwisho za mtu kukimbia kupata ushindi ni siku moja ama siku mbili. Imma ufaulu uwe minal muqarrabin, imma ufeli kwa siku mbili uwe min jumlatil khasirin, wa na'udhu billahi min dhalik. Likulli shay'in lahu qada, kila kitu kina qadha yake. Wa likulli qada'in qadar, na kila qadha ina kadari yake. Wa likulli qadarin ajal, na kila kadari ina muda wake. Wa likulli ajalin kitab, na kila ajali ina muda wake. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, Mungu hufucha kitakacho na akakibakisha kitakacho, hukiacha kitakacho akakiondosha kitakacho. Limadha? Anahitimisha akisema wa indahu ummul kitab, na ummul kitab iko kwake. Ma huwa ummul kitab? Al-lawhul mahfudh, ni kwake, kila kitu kimeandikwa hapo. Tayib. Wala Ramadhan, Ramadhani ndio imetoa mgongo kwa sababu tuihesabia hiyo siku mbili ama moja. Wala nadri, na hatujui anudriku shahra al-akhara amla, tutaupata mwezi mwingine ama hatuupati. Ndipo tukasema fikihi si ya kutoka kwa Ramadhani, fikihi ni ya kutoka wewe duniani. Ramadhani itakuja, utaweko. Ramadhani itakuja, itakupata. Ndio maana yake, kama nilivyotangulia fi muqaddimati al-khutba ya kwamba itadumu Ramadhani kwa kudumu ulimwengu na walimwengu. Pale patakapokoma ulimwengu na walimwengu, ndio Ramadhani itakuwa imeisha, hiji tena. Lakini wewe hubaki mpaka hapo. Sasa je, maago yako yawe ni maago mema mazuri bora ya dunia hii.
Ukitoka utoke saliman aminan. Na Ramadhani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku kuzifunga ziwe zote watakuwa ni shuhada, ni mashahidi wa kukutokea wewe shuhuda. Wala Ramadhan, Ramadhani kweli imetoa mgongo. Wala nadri, angalau hatujui, anudriku shahra al-akhar amla, tutaupata mwezi mwingine kwa mwaka ujao amla. Tutaka jibu. Jibu ni lipi? Tukitafuta jibu, wewe mwepesi utasema la, hatujui tutaupata ama hatuupati. Lakini sisi tutajibu kwa aya. Yeye Mwenyezi Mungu asema ilmuha inda rabbi fi kitab, ile ile ummul mahfuz, ummul kitab, ummul kitab ambao ni al-lawhul mahfuz, ile aliyoisema Mwenyezi Mungu yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu indahu ummul kitab. Sasa na kupatwa na Ramadhani na kukoswa na Ramadhani, ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, ujuzi wake uko kwa Mungu katika lauhul mahfudh, haupotei, haupotezi, wala Mungu hasahau, kwa sababu hana sifa za kusahau. Ikhwatal iman, tamurru lana al-ayyamu tatra wa innama, hutupita sisi masiku kwa kufuatana, na hakika si jambo lingine, nusaqu ila al-ajali wal ainu tandhuru. Umeona? Sasa zote hizi za tafsiri kitwa cha maneno ya khutba. Usishike ndugu yangu Ramadhani kutoka, shika wewe watoka ulimwenguni. Shuf tamurru al-ayamu tatra wa innama, masiku hutupita kwa kufuatana. Wa innama, hakika si jambo lingine, nusaqu ila al-ajali wal ainu tandhuru, twavutwa sisi kupelekwa kwenye mida, kupelekwa kwenye nyakati zetu za kufa, ajali. Wal ainu tandhuru, na jito lafanyeje? Latazama, jito laangalia. Fala aidun dhaka shababu alladhi madha, hakuna chenye kurudisha ubarobaro uliopita, hakuna cha kurudisha ubarobaro uliopita. Wala zailun hadha almashibu almuqaddiru, wala hakuna chenye kuondosha uchuzima ulokuchefua. Uchuzima ulokuchefua tayari ushachefuka, ngozi ikianzisha kundana kundana kama ngozi ya kasa, huwezi kwa namna yoyote kuikundua ukaifanya mbarobaro. Ubarobaro ukipita umepita, haurudi. Uchudhima ukikuchefua hurudi ukava barobaro, hata ukapiga mawe ya Kitaliani ukakishusha kifua. Ni nchu nzima, ni nchu nzima, kila kitu huja wakati wake kukakoma. Waislamu watukufu, tamurru al-ashhuru wal ayyam, idadi ya miezi hupita na masiku. Wayabqa qalbu almu'min, hubaki moyo wa muumini, wa ruhuhu, na roho yake, fi shauqin ila shahri Ramadhan, akiwa na shauku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivi sasa mwanambiaje, wako wenye imani sio mchezo, wamekuwa na huzuni kweli kweli kuanzia leo, kwa kuwa Ramadhani inafanyaje? Inaondoka. Sasa shauku yao ni ya Ramadhani kuendelea kulingamana na kipimo cha uzito wa imani yao, lakini ishatoa mgongo, haina kurudi hata ukitaka kuirudisha. Laqad madha min Ramadhan nisfu akhirihi, umepita katika Ramadhani nusu ya mwisho wake, nusu ya mwisho wake tayari. Tukisema ni 28 kwenye 18 zimeisha, bado siku mbili, nusu yake imeisha kabisa. Walaysa ba'da al-kamali illa an-nuqsan. Sikia maneno ya mahukama, na hakuna baada ya upungufu siku zote, hakuna baada ya ukamilifu siku zote isipokuwa nini? Upungufu. Huwezi Baada ya kukamilika, kubaki kwenye ukamilifu tu, lazima utaanza kupungua. La ilaha illa Allah. Nimelisoma hili ibara lililoandikwa na mwanachuoni. Baada ya haya kusema na yawe maago bora ya kwenda kwetu akhera. Naam, la ilaha illa Allah. Faza man bihablillahi atasama, amefaulu yule ambaye kamba ya Mungu aliishika. Walmuradu bihablillahi huna kitabullah. Amefaulu, amefuzu ambaye kitabu cha Mwenyezi Mungu alikishika kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Intabih. Waqtanama Ramadhana khaira muqtanamin, akafaidika kwa Ramadhani kufaidika kuliko bora. Washaqiya alghafilu alasi, amekuwa muovu aloghafilika asi. Falan yanfa'ahu yawma alqiyamati nadamu, hakutomfaa yeye majuto siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama hakutomfaa majuto. Na Kiyama kwanza kitakushambulia wewe peke yako kabla ya kushambulia ulimwengu wote ubaki mtupu. Na Kiyama kukushambulia peke yako ni pale peke yako unapopelekewa mikono ya kuondoshwa katika ulimwengu huu, kupelekwa kwenye mbele ya safari, mbali ya kuja Kiyama cha kutuondosha sisi sote. Kwa hivyo shaqiya alghafilu alasi, atakuwa muovu sana mwenye kughafilika. Asi, falan yanfa'ahu yawma alqiyamati nadamu, hakutomfaa yeye majuto siku ya Kiyama. Waislamu watukufu, yaqulu Rabbul Izza fi hadithihi alqudsi aljalil, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika hadithi yake tukufu asema hivi. Si tumetenda bado siku mbili ama siku moja? Asemaje Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Asema, ya ibadi, enyi waja wangu. Ni kifungu cha mwisho kwenye hadithi ndefu aliyoizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kifungu cha mwisho alisema hivi, ngoja nirudi nyuma kidogo. Alisema Mwenyezi Mungu, lau wa kwanza wenu na wa mwisho wenu, wanadamu wenu kwa majini wenu, wakajikusanya kwenye uwanja mmoja, wakaniomba, kila aliyeniomba kampa alichokiomba, hakupungui chochote katika ataya zangu, kama isivyopunguza sindano inapowekwa kwenye bahari. Ukiiweka sindano kwenye bahari, ukiinua kitone kimoja cha bahari kilichobebwa na sindano, bahari haina mshtuko wa upungufu. Ndivyo jinsi ya ataya za Mungu, upaji na utoaji wa Mungu usiopungua. Sasa baada ya hapa ndipo akasema, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum. Tutaambiwa hivyo. Haya, hizi ndizo amali zenu, uhsiha lakum, nimewadhabitia. Ni kweli si kweli? Ushuhuda wa neno hili la Mungu ni ushuhuda wake kwenye kitabu kitakatifu. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kila kitu tumekidhibiti kwenye kitabu kilicho wazi na kimeitwa Imamu Mubin. Ndicho kitakupa wewe miongozo wa uovu wako kwa maovu yaliyoandikwa, ama mema yako kwa mema aliyoandika. Na kwenye hadithul Qudsi aljalil asema, hizi ni amali zenu nimewadhabitia. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nitawalipa kwa hizo amali. Faman wajada khairan falyahmadillah, mwenye kulipwa akipata khairi amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, na mwenye kupata asiyokuwa hayo, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa nafsi yake, kwa sababu kwa kipindi cha umri wako nafasi mzuri tulikupa, na kwa kipindi cha nafsi yako tulizichagua zama zikawa na sharafu, na katika kipindi cha maisha yako tulipachagua pahali tukakupa sharafu. Lau utaingiliwa na nyakati hizo, kwa sharafu ya nyakati ulifanyalo Kiwango cha malipo cha juu. Na kuna sehemu ukienda uyafanyayo malipo yako ni ya juu, lakini ulizipoteza zote. Kwa hivyo faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Hadithun sahihun rawahu Muslim fi sahihihi. Waislamu watukufu, amun marra min umrina fi ghaflatin, mwaka umetupita katika umri wetu kwa ghafla kweli kweli. Tena tukisema kwa ghafla, yaingia ghafla ni wepesi wa jambo, na ghafla pia ni sahau ya jambo, zote zaingia. Mwaka umetupita katika umri wetu katika ghafla, katika kughafilika. Kwa hivyo fatanabbahu falumru dhillu sahabi, zindukeni, umri ni kivuli tu cha mawingu, na kivuli cha mawingu, kivuli cha mawingu, wingu halisimami, mawingu huwa yakipita. Ndiyo siku jinsi zinavyopita. Angalia mshairi asema, namutu wa ayyamuna tadhhabu wa nal'abu wal mautu la yal'abu. Namutu, tunakufa, wal ayyamu tadhhabu, na siku zatembea. Umeona hata hili shairi la upanguvu unwani hii ya khutba yetu ya leo, ikiwa twafa na siku za pita, siku zikipita zitaingia kwenye Ramadhani, itoke Ramadhani, ingie Ramadhani, itoke Ramadhani. Kwa watu, wewe umepita na mauti, mauti yamepita nao, Siku za pita zenda na wengine. Kwa hivyo tanabuhi siku yaga Ramadhani tu, tanabuhi nkujiaga wewe. Baada ya Ramadhani tutafikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwatal iman, fatanabahu falumru dhillu sahabi. Kisha akasema watahayau litasabburin wa mashaqqatin, jiandaeni kwa subira na dhiki. Fa ujuru man sabaru bighairi hisabi, ujira wa wenye kusubiri hauna hisabu. Allahu yujzi saimina liannahum, Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kufunga kwa sababu wenye kufunga min ajlihi sukhiru bikulli siabi, kwa sababu ya hilo la kufunga basi wamedhalilishiwa kila jambo zito. La yadkhulu rayyana illa saimun, haingii kwenye mlango wa Rayyan isipokuwa mwenye kufunga. Akramu babi saumi fil abwabi, mlango mtukufu sana katika milango ya wenye kufunga, katika milango ya peponi. Waislamu watukufu, adhuma qadru darain, imekuwa kubwa nyumba mbili, kiasi ama cheo cha nyumba mbili, adhuma imekuwa kubwa. Sikia vizuri maneno yanavyo. Wartafaa jazaul amilaini, na imeinuka malipo ya wawili walotenda. Wawili walotenda, ima mmoja atatenda mema ama mwingine atatenda maovu. Watalat muddatul fariqaini, na umekuwa mrefu muda wa makundi mawili. Huyu alim asema fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna jambo lingine kwa wawili hao wenye kutenda na muda wa makundi mawili hayo. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, laljiddu lallaibu, ni mtu kukazana si kucheza, ni mtu kukaza kamba si kulegeza kamba. Na nimetangulia kueleza fi awali alkhutba ya kwamba siku mbili yaweza kuzusha jambo, imma ikazusha kheri kwenye safari yako ya kuondoka duniani, ama ikazusha shari kubwa katika safari yako. Na siku mbili hizi imma zaweza kukuinua na kuinua makumi yote, ama zaweza kukuangusha ukawa kama ambao hukufunga. Na hasara kila hasara kwa mtu kutenda kisha mbele ya Mwenyezi Mungu amwambie hukutenda.
Nimefunga, uambiwe hukufunga. Ramadhani nyingi nafunga ya Ilahi, hukufunga hata Ramadhani moja. Nimeswali katika umri wangu wote, hukuswali hata siku moja. Hiyo ndiyo hasara. Yaqulu Allahu tabaraka fi ula, qul afanunabbiukum bil akhsarina a'mala, siwapi habari nyinyi kwa wale walohasirika sana, si kuhasirika tu, kwa wale walohasirika sana kiamali. Man haulai alqaum alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao matendo yao yameenda bure katika maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao dhana yao wadhani hufanya mazuri, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wabada minallahi ma lam yakunu yahtasibun, kukadhihiri kwao kwa Mungu ambao hawakuyadhania. Nasalullah salama. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, innahu laljiddu lallaibu, ni mtu kukaza kamba sio mchezo. Wa innahu lalhaqu lalkadhibu, ni jambo la haki, ni ukweli, sio urongo. Wa ma huwa, angalia kisha sema wa ma huwa, na halikuwa hilo jambo lenyewe, illa almautu, isipokuwa ni mauti, walba'thu, na kufufuliwa, walhisabu, na kuhesabiwa, walfaslu, na kupambanuliwa mambo, wasiratu, na kupita kwenye sirat, thumma aliqabu, kisha imam mateso, wathawabu, ama thawabu. Faman naja yaumaidhin faqad faza, mwenye kuokoka kufaulu siku hiyo hakika amefuzu. Waman hawa yaumaidhin, na mwenye kupomoka siku hiyo, faqad khaba, hakika ametoka patupu. Sikia maneno ya hikma, endelea. Alkhairu kulluhu fil janna, khairi yote iko peponi, khairi yote iko peponi, na sote tunaoyafanya twaitaka pepo, kwa sababu khairi zote ziko peponi. Washarru kulluhu fin nar, na shari lote liko motoni. Khairi zote ziko peponi na shari zote ziko motoni. Faman zuhziha anin nari, yoyote mwenye kuepushwa na moto, wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi, faqad faza, hakika mtu huyo amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa maisha ya kudanganya, na twadanganyika sana kwa kudanganywa na mdanganyifu kwenye maisha ya udanganyifu. Wallahu jalla fi ula, hapa asema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na akasema wala taghurrannakum, fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, pia siwadanganye nyinyi mdanganyifu ambaye shetani. Khitaman, mal mahrumu fi hadha ash-shahr, nani aliyenyimwa kheri katika mwezi huu? Astaghfirullah, yani kuna watu watatoka wamenyimwa kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani huo umenyimwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema aangamie mtu ambaye atakutwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani asisamehewe. Ina maana gani? Ma maana hadha alhadith? Maana ya hadithi ni kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiutumikia kwa istighfari, wallahi utatoka mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe umesamehewa dhambi. Uingie mwezi mtukufu wa Ramadhani min awalihi ila akhirihi, utoke hukusamehewa, wallahi umeangamia. Mal mahrumu fi hadha shahr? Jibu wajibu kusema almahrumu man hurima alkhaira haqa, alonyimwa ni ule alonyimwa kheri kiuhakika. Almahrumu man hurima dawama taati haqa, alonyimwa kheri za Ramadhani ni ule alonyimwa kudumu na twaa kihakika, akawa hana kudumu na twaa. Waislamu watukufu, tuihatimishe vipi khutba yetu hii ya leo? Tuihatimishe khutba yetu ya leo kwa neno la Ibn Rajab. Sikia asemaje Ibn Rajab? Asema Bulughu shahri Ramadhan, bulughu shahri Ramadhana, kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, wasiyamuhu, na kufunga kwake, ni'matun adhimatun, ni neema kubwa, ala man aqdarahu Allahu alayhi, kwa yule ambaye Mungu amemkadiria. Umeona, hata kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika jumla ya neema zake Mungu kwa alokadiriwa. Wangapi wako mbele za haki hawakukadiriwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tumezika wangapi Shaaban? Tumezika wangapi kwenye kumi la kwanza? Tumezika wangapi kwenye kumi la pili? Hili kumi la tatu laendelea watu kuzikwa, na kuna watu subhanallah, watoto wao watakuja kulia kwa sikitiko kwamba kwa baba zao wamekwenda mbele za haki kwenye siku ambao ndio siku ya furaha. Adu Allah an yakhtimana bil khair, yani ni kesho Idi, watoto hunlilia baba yao, na pengine mbaba jana alikuwa amemshika mkono msikitini, baba aweko tahta thara, mwana hulia hana kumshika mkono siku ya Idi. Hakadha qadarullah wa kana amrullahi qadaran maqdura. Ndio kadari ya Mungu, na kadari ya Mwenyezi Mungu ni vile alivyoikadiria na hatuijui. Nasalullah salam. Kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ibn Rajab asema ni neema kubwa, na neema yafaa kushukuriwa. Mtu afaa ishukuru neema na neema ya Mungu, kwa sababu uzidishiwe yale malipo katika kushukuru kwako. Lakini kwa kadari, kadari zaweza kupicha nasi, kwa sababu hakuna anayejua atamalizikiwa lini pumzi zake, ataukacha lini ulimwengu wake. Na Mungu kwa kufanya atakavyo aweza akakuotea, akakuondosha kwenye siku ambazo wewe ni siku za kutarajiwa, yani siku ambazo watu pengine wameketi na hamu na wewe, Mwenyezi Mungu aje upitishe mtihani wake hapo. Mungu atupe hatima njema inshallah. Hadithi ya Abi Talha bin Ubaidillah ajulisha kwa kusema ni hadithi aliyoelezea kwamba watu wawili, wanaume wawili, sikiliza vizuri sana. Qadima ala nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa aslama, wakaslimu wote wawili. Hawa walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaslimu. Wakana ahaduhuma ashadda ijtihadan min al-akhar, na kati ya wawili hao mmoja alikuwa na jitihada sana ya kutenda kuliko mwingine. Sikia vizuri, hadithi sahihi. Faghaza almujtahidu, yule ambaye ni mujtahid akapigana. Alipopigana Mwenyezi Mungu akamruzuku shahada, akafa vitani. Alipokufa vitani, ule mwingine, thumma makatha al-akhar ba'dahu sana, kisha mwingine baada yake akakaa mwaka mmoja. Sikiliza mambo ya Mungu. Ule akafa vitani, wa pili akakaa mwaka mmoja. Tayib. Thumma tuwfiya ala firashihi, kisha huwa pili akafa kitandani kwake. Ule alikufa vitani, huwa akafa wapi? Kitandani. Ndipo nimewambia katika khutba, ni siku mbili zaweza kumkuza mtu ama zaweza kufanyaje? Kumwangusha mtu. Ule alikufa vitani na huyo akafa kitandani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huoteshwa na ndoto za manabii ni wahi. Faru'ya fil manam, akaonyeshwa Mtume usingizini, anna alladhi mata ala firashi, kwamba yule alokufa kitandani kwake, Asbaqu dukhul aljanna, ndiye atakayekuchangulia sana kuingia peponi, min alladhi mata shahidan, kuliko ule aliyekufa vitani. Kivipi? Mtume atatufafanulia. Fasuila an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vipi yule kafa vitani, huyu kafa kitandani, lakini akawa ndio wa mwanzo kumchangulia yule kuingia peponi? Faqala, Mtume akarudisha jibu kwa mfumo wa swali, akamwambia alaysa salla ba'dahu kadha wa kadha salatan, je, huwa lokufa kitandani baada ule kwenda kwa mwaka mmoja, si aliswali baada yake swala kadhaa na swala kadhaa? Sasa kwa huu mwaka aliswali swala kadhaa swala kadhaa, na mwenzake yuko kaburini kwa mwaka. Na Mtume asema idha mata ibnu adama inqata, mwanadamu akifa amali yake imekatika. Sasa ule amali yake imekatika, huyu una nafasi. Alaysa salla ba'du kadha wa kadha salatan, akasema kisha wa adraka ramadhanan fasamahu, huwa alokufa kitandani si aliipata Ramadhani akaifunga. Fa walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, inna bainahuma, hakika baina wawili hawa alokufa vitani na alokufa kitandani, la ab'adu mimma baina as-samai wal ardi, wako mbali, wameatana kwa umbali wa kiasi cha mbingu na ardhi. Hadithun sahihun fi musnad al-Imam Ahmad. Kwa nini? Kwa kuwa ule alokufa zake zimekatika, wewe ulobaki bado Mungu amekupa nafasi. Sasa afae ukenda ukamzika, wewe ukarudi nyumbani, ni nafasi Mungu amekupa wewe unayo, yule amemalizikiwa na nafasi. Sasa waweza ukatenda ukamshinda kwa sababu yeye amekoma hapa, wewe waendelea. Ndipo tukasema na walokufa Ramadhani ikawaacha, kuna watakaoingiliwa na Ramadhani. Hawa na wale si sawa, kwa sababu wale wamekatikiwa, hawa bado wanaendelea. Ndipo nikakwambia katika mwanzo wa khutba, kwenye siku mbili ima waweza kukua, ama kwenye siku mbili waweza kuanguka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tilawatana. Allahumma inna nas'aluka 'amalan salihan yuqarribuna ilayk. Allahumma khudh bi aydina ilayka akhdha al-kirami alayk. Allahumma nas'aluka an tarzuqana fi hadha ash-shahri baraka wa imanan wa nuran wa yaqinan Birahmatika wa qudratika wa bi'afwika wa bijudika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minas su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'i al-matrudin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir jami'a mautal muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzlahum wa wasi' mudkhalahum wa naqqihim min al-khataaya kama yunakka ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma innahu nazalu bika wa anta khairu manzuli bih wa asbahu fuqara'an ila rahmatika wa anta ghaniyyun an 'adhabih wa qad ji'naka raghibina ilayka shufa'an lahum. Allahumma in kanu muhsinina fazid min hasanatihim wa in kanu musii'ina fatajawaz anhum wa laqihim birahmatika al-amna min 'adhabik hatta tab'athahum ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma man ahaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ndugu katika imani, ikiwa mfano kutatokea hali ya mwandamo kesho, itakuwa kuna namna sisi Jumapili kufanyaje? Kuswali Eid. Ikiwa itakuwa masala ya kukamilisha, basi tutaenda kwa ukamilifu tu. Ningependa muwe na habari ya kuwa ikiwa hali ya hewa itakuwa mzuri, swala yetu kama kwa desturi tutaswali bilima 1:30, ikiwa hali ya anga itakuwa mzuri. La itakuwa sivyo, basi tutakuja kufinyana msikitini kwa atakayekuja mbele kupata nafasi. Usisahau leo baada ya asri tutakuwa na darsa na kesho tutaifunga darsa yetu. Kwa hivyo tukihitimishe kwa salama kwenye kuzijua hukukul Mustafa. La mwisho kabla ya swala, leo ni Ijumaa ya mwisho. Ningependa tuitukue Ijumaa hii kwa ndugu zetu ambao wametulilia sana na kunililia mpaka kuja msikitini nyumbani, astaghfirullah, kulingamana na hali zao. Na nilikuwa leo mimi nichangishe kulingamana na hali ya watoto wetu, lakini mambo hupitana. Ndio kasema sina budi, mambo hupitana. Tuna haki ya wale ambao wana unyonge sana, na kila mmoja ana dhiki zake, lakini dhiki hupitana. Mimi nataka tufanye tabarruat. Hata hiyo tabarruat ikiwa tutatoa kidogo za wa maimamu tulikuwa tukiwachangia toka mwezi wa Ramadhani, japokuwa ni hizo hizo, na wengine wastahiki, lakini na hawa wawili waliotulilia ni haki tuwafanyie. Sisi ndio wenye kusaidiana, hakuna wengine wa kusaidiana isipokuwa sisi. Kwa hivyo akhlis niyataka lillah kwenye Ijumaa ya mwisho, tafadhali sana. Hapa tulipo mia mia tu tuweza kukusanya hata 30,000. Lakini sasa tabu yetu ni hiyo, wewe ukiambiwa kwenye la kheri, hata kipoti chako kikifungua taka kutafuta ile 50 tambaa iliyoshanuka shanuka kishombiri. Lakini naweza kusema, sisemi kwa kuachi wivu, hapana. Aweza mtu akachanga usioyaona mashruati wanaoyafanya, lakini mukatoa kwa kishindo sana. Lakini taka kuelewe hapa hapa katika mtaa wa Bakarani kuna watu ambao ni madhuafa kweli kweli na dhaifu, waweza ukamjua, na kuna watu wa kujitendekeza. Mimi ningependa tufanye hivyo tu, tuchangeni liajli llahi tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu ndiye atakayetulipa.